Mama alikuwa anaumwa kwa kipindi kirefu ugonjwa wa saratani. Mdogo wangu anayeitwa Frida, mke wa Rexona, ndio alikuwa anamuuguza wakati anaumwa. Na katika kumuuguza kwake kwenye eneo alilokuwa anaishi, mama alipambana kwa biashara ndogo ndogo mpaka akatoka kwenye nyumba za kupanga akanunua eneo lake. Frida alikuja akaongeza kipande kidogo cha eneo. Basi pale alipokuwa anamuuguza, sikujua alichokuwa anaendeleza ni nini Frida. Pamoja na hayo yote, akatokea mdogo wangu mmoja ambaye alikuwa anamkorofisha mama, kumwambia kwamba wewe utakufa na tutakufukia na beleshi. Kile kitendo kilimuuzi sana mama pamoja na sisi wanafamilia wote. Tukakubaliana tumpeleke kwenye baraza la ardhi la kata. Tulivyompeleka pale, tukakubaliana kwamba aondolewe. Tulivyokubaliana aondolewe, ikaamuriwa nyumba aliyokuwa anaishi ibomolewe, na afisa mtendaji pale ndo alitoa hiyo amri kwamba ibomolewe hiyo nyumba. Basi ile nyumba ikabomolewa ya mdogo wangu aliyokuwa anaishi hapo. Tukaendelea kukaa hapo, mama ameshafariki KCMC. Basi siku ya siku shemeji yangu nikaona anakuja na mkokoteni uliojaa nguzo na waya azungushe fensi. Nikasema hizi nguzo ni za nini? Unapeleka wapi hizi nguzo? Akasema hapa ni kwangu, nimekuja kuzungusha kwenye eneo langu. Nikamwambia sio eneo lako hapa, hapa ni kwetu. Basi nilikuwa naishi hapo ndani na baba yangu mzazi na familia yangu na kaka ambao tumechangia naye baba. Mimi nikamweleza baba, mbona tunakuja kufanyiwa fujo hapa? Basi huku shemeji yangu ameshika panga, akaamuru wale wafanyakazi wake waendelee na shughuli ya kuzungusha uzio. Basi mimi hapo nikawa nimechanganyikiwa, nikaamua kukimbia kwa mkuu wa wilaya. Nilipokimbia kwa mkuu wa wilaya siku hiyo sikumpata, nikaenda kesho yake. Kesho yake nikafanikiwa kuonana naye. Kile kitendo tu cha kutumishiwa habari kwamba ameshtakiwa na ndugu Vitalis kuhusu hilo eneo, wakaja na grupu la watu wakabomoa nyumba bila kuwa na notisi yoyote, vitu vikiwa ndani, vingine vimeharibiwa, vingine vimeibiwa na vingine vikatolewa ndani. Akatokea mzee mmoja hapo ambaye ni jirani, anaitwa mzee Yohanes, akasema yeye ni balozi na sio balozi. Akasimamia nyumba ikabomolewa mpaka vitu vyote vikahamishiwa kwake. Mimi nikakosa mahali pa kulala na mtoto wangu, nikaanza kuhangaika. Mtoto hawezi kwenda shule, vitu vyote vimehamishwa kwa huyo mzee, vikafungiwa kwenye rumu moja. Nikahangaika kwa kipindi cha muda wa siku 21. Nikarudi kule kwa mkuu wa wilaya tena, nikawaeleza, nikawaambia mimi nateseka na yule bwana amebomoa nyumba, makaratasi yote ninayo hapa, siku ambazo alibomoa. Basi mkuu wa wilaya aliwaita pale akawahoji. Mimi nikatoa makaratasi ya mama aliyoacha na mengine mke wake amechukua. Nilivyotoa ikabainika kuna mkataba huo waliotengenezewa kwenye baraza la kata la ardhi ni umegushiwa. Na bahati nzuri ule original walinipaga kopi kabla ya mgogoro. Basi nilipoenda nikatoa hiyo mikataba yote pale, wakasema kwa kweli eneo lina mgogoro, basi wakamwamuru kuwa atafute eneo lingine na atujengee nyumba kwa sababu ni familia ilikuwa inaishi hapo. Basi imepita kwa muda wa miaka 6 mpaka hivi sasa hawakujenga chochote. Juzi imetokea kliniki ya waziri kule viwanja vya Ngarenaro, nikakimbilia kule.
Nikaenda nikatoa malalamiko yangu na huo mkataba ambao umegushiwa nikaenda nao na ule original nikaenda nao, nikawaonyesha.
Atakapoanza kuongea mkuu wa mkoa nitageuka cha. Sasa kama nitaingilia huku kwako.
Kitendo cha kuwaonyesha tu hivyo, wakaniuliza una namba yake ya simu?
Ni kamera inazima.
Nikasema ninayo. Huyo afisa hapo ambao umemuita, huyo afisa wa ardhi hapo ambao umemuita, akaniambia una namba ya simu huyo unayemlalamikia? Nikamwambia ndiyo, kwanza ninayo kwa kichwa. Nikamtajia. Nilipomtajia akamuita. Alivyomuita wakaja. Alivyokuja wakamhoji maswali mpaka akashindwa kujieleza juu ya hii mikataba. Akasema yeye atakuja na mikataba yake kesho, ambayo ndio ilikuwa hitimisho ya hiyo kliniki hapo. Ilikuwa siku ya Jumapili. Mimi nikawahi asubuhi asubuhi kwenda hapo nikijua atakuja na mikataba, kwa sababu mikataba niliyokuwa nayo ndio hiyo hiyo ambayo anayo yeye, anayomiliki nayo hapo, na ni mikataba feki. Hakuja na simu akazima. Matokeo yake nilipokuwa niko hapo, wakatoka na gari ya serikali, huyo afisa hapo uliomuita aliokaa hapo, wakatoka na afisa ya serikali wakamfuata huyo mlalamikiwa huku Ngaramtoni, wakamalizana,
Yaani wakatoka wakakuacha wewe.
wakaniacha kule viwanjani, wakatoka na cruiser wakamfuata huku, wakamalizana huku huku, kwa sababu na wala hakuja.
Ehe.
Waliporudi wakaanza kunifokea na kunigombeza na kuniambia niende mahakamani.